Yao ya kazi ikiwemo kuongeza mishahara na pia kuajiri walimu zaidi. Wakizungumza baada ya hafla ya mafunzo ya mtaala mpya wa elimu wa CBC kwa walimu wa chekechea, walimu hao wakiongozwa na Naomi Muye na Athman Rashid wameitaka serikali kuwapa walimu wanaofanya kazi katika mazingira magumu kama vile kaunti ndogo za Ganze, Kaloleni, Magarini na sehemu kadhaa za kaunti ndogo ya Malindi marupurupu ili waweze kukimu mahitaji yao. Aidha, afisa mkuu wa elimu na vyuo vya kiufundi kaunti hiyo Frederick Nguma ameahidi kuwa serikali hiyo itaajiri walimu wapatao 150 ili kuongeza idadi ya walimu iliyoajiriwa hapo awali ya walimu wapatao 1268 ili kupunguza mzigo kwa walimu hao.
Walimu wa chekechea hawatoshi, bado tunahitaji kuandikwa wengi, na tena ningependa tuangaziwe kwamba walimu wanapoandikwa majority waweze kupelekwa zile shule za kule interior, kwa sababu those schools are the one which suffers. Unapata shule ina population ya karibu watoto 150 na ina mwalimu wa kaunti mmoja peke yake.
Walimu wetu wa chekechea bado mishahara yetu iko chini. Nakuta mwalimu ako kwa hardship area na hakuna hardship allowance anapata. Kwa hivyo tungependa serikali yetu ya county itambue hilo.
Tunaenda kuajiri walimu 150 katika shule zetu za chekechea. Then kuna walimu wengine tunaenda kuajiri ambao ni 50 katika vyuo vyetu vya ufundi ambazo ni VTCs, Vocational Training Centers. Kule nako pia kuna uhaba kidogo wa walimu ili tuweze kucushion, manake hivi tunavyozungumza, hii elimu mpya ambayo tumeipata hii ya CBC, hii elimu kusema ile kweli basi inaenda kiufundi, inaenda kule ufundi way.
Naam, na kwingineko mtazamaji, vijana katika eneo bunge la Matuga kaunti ya Kwale wanapania kushirikiana na maafisa wa usalama ili kutatua changamoto.